Uhusiano wa taifa la Ufaransa na Marekani umetingishika tena baada ya mashaka ama mashtaka ya Washington kuhusu mpango wa Paris kutambua jimbo la Palestina. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani ndugu Marco Rubio alidai kuwa uamuzi wa Rais Emmanuel Macron ulikuwa sababu ya kufutika kwa mazungumzo ya amani ya Gaza kati ya Israeli na Hamas. Lakini Ufaransa imepinga vikali madai hayo kupitia akaunti mpya ya X French Response iliyoanzishwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Paris. Wadau wa serikali wanasema kutambua jimbo la Palestina hakukuleta kufutika kwa mazungumzo ya wakimbizi. Akaunti hiyo ilibaini kuwa mazungumzo yameshakatika kabla ya tangazo la Ufaransa na kuonyesha ripoti za viongozi kama Netanyahu na Macron pamoja na tangazo la Umoja wa Mataifa lililopangwa na Ufaransa na Saudi Arabia likiweka wazi kuwa kutambua na kutekeleza jimbo la Palestina ni kipengele muhimu cha suluhisho la majimbo haya mawili. Hata hivyo, vurugu na mashambulizi yanaendelea huko Gaza. Hadi Agosti, idadi ya vifo ilifikia zaidi ya watu 63,500 ikiwemo wanawake 10,000 na watoto 18,000. Kulingana na ripoti za Umoja wa Mataifa, Israeli imewaamuru wakazi wa Gaza kuhamia kwenye maeneo ya kibinadamu kusini kabla ya kuanza kuchukua udhibiti wa mji wa Gaza, lakini hata maeneo hayo yamebomiwa pia mara kadhaa. Yaani hata ambako amekwambia nenda sehemu fulani ukapumzike kule tutapiga, nako kunaripotiwa kuwa kumeanza kushambuliwa na mabomu kadhaa yameanza kurushwa maeneo hayo. Hali hii inazidisha mvutano wa kidiplomasia, huku Ufaransa ikijaribu kulinda nafasi yake na kuonesha kuwa mpango wake wa kisiasa au kuzuia amani, na Marekani ikisisitiza kuwa Hamas haina nia njema katika mazungumzo ya amani hata siku moja.